Wakishindwa kuelewana, then tutadevelop mechanism ya vile tutatoa kiongozi moja from among the minorities so that we support that candidate. So tutaendelea vizuri. Nimesema Kasongo ametuumiza sana kama watu ya mlima. Kwanza anatumia KRA sana kuangaisha jamii kwa mambo ya biashara. Unfortunately for us, it's very embarrassing that kiongozi kutoka Laikipia ndio amewekwa pale kama chairman wa KRA kuumiza watu wao. Yeye ndio anashikana na Kasongo kuumiza watu wetu. Huyu Ndiritu Muriithi. Na anafikiria watu ya Laikipia ni watu wajinga, ati ya kwamba yeye ataumiza jamii wakiwa na Kasongo kwa KRA, ati pale mwisho atoke kwa Kasongo, ati akuja achaguliwe akuwe gavana wa Laikipia. Eh? Watu ya Laikipia wanaweza kubali? Wanaweza kubali? People are not foolish. How do you persecute a community and you want to come and be their leader? Why umekubali kutumiwa na Kasongo kuumiza watu wetu? People are crying, agents and notices wanawindwa kama wanyama. Watu wakiona KRA wanafunga maduka. Kila mtu yuko na pesa anaandikiwa barua. Eh? Hata mimi nasikia wananitafuta. Lakini mimi hata kuna kitu ya kuchukua, alichukua kila kitu. Sasa hata hiyo KRA unless wanifunge sasa. Kuna kitu ya kuchukuliwa? Eh? Unless wachukue Pastor Dorcas ama watoto. Kama KRA anaweza chukua. So wewe Ndiritu Muriithi, please. Wewe kaa na Kasongo akutumie kumaliza watu wetu mpaka next year. Tukiwa na uchaguzi tufukuze Kasongo na tufukuze wewe. Lakini don't try to think that tunaweza kuja Laikipia ati baada ya kuumiza watu wetu kwa KRA umetumiwa na Kasongo kuumiza watu wetu, ati ukuje pale ati watu ya Laikipia wakuchague. Hawezekani. So Laikipia people, nataka to assure you of free and fair nominations. Na itakuwa. Na mimi sina any preferred candidate. Mkija hapa tukipiga picha, it means nothing. Ukiona your opponent amepiga picha na inamsaidia, wewe ukuje asubuhi na wewe upige. Si ndio? Na hii picha mimi silipishi. Kama ningekuwa nalipisha hii pesa picha, saa hii ningekuwa milionea. Hii picha nimepigwa mpaka macho karibu nachomeka. Watu kila mtu picha picha, wengine wanazitumia kutisha wengine. Usitishwe na picha. Ukiona anakutisha amepigwa leo asubuhi, kuja weka picha yako. Si hata leo mnataka picha itamsaidia? Basi tupige picha. Kwa sababu ndio niseme jambo moja alafu ni ya kitaifa, alafu tuongee mambo kidogo ya nyumbani. Nimeona huyu Kasongo jana kwa mambo ya SHA. Anadanganya Wakenya ati SHA is working. Is SHA working in Laikipia? Where does this man live? Kwani ama ni kwenda safari anakuwaga mgeni Kenya? Mpaka mambo ya Kenya haelewi. Tangu nikuje hapa sasa karibu 60 days. Every delegation imekuja hapa, malalamishi is that SHA is not working. Watu wanalia NHIF was much better. Na NHIF ilitaka marekebisho ya 800 million peke yake isaidie Wakenya. Huyu Kasongo akafanya corruption. Akaondoa NHIF, akalete SHA, ikalipwa 104 billion. Hiyo system ni ya 800 million. Kasongo na watu yake Duale na wengine wakaiba 103 billion 200 million. Ndio hii pesa anazunguka naye hapa kuhonga watu. Kalau aliweka projects ya 14.5 billion, akaweka 1.5 billion cash, ikamezwa. Hii watu ya Kalau ni wazuri. Eh? Najua nilienda hapo nikauliza watu ya Kalau hii maneno ilikuwa namna gani? Mama moja akaniita akaniambia sisi ni kama ile kuku ya kienyeji. Kuku ya kienyeji inakula huko kwa neighbor, ikipata insect hapo inakula, ikipata mahindi inazunguka inakula anywhere. Lakini saa ya kutaga mayai ikifika inaenda nyumbani. So huyu hii pesa ya SHA ndio hii anahonga watu naye. Sasa Auditor General ametoa.